Bismillahirrahmanirrahim. Leo nimesoma Suratul Araf, sura ya 7 ya Qurani tukufu. Sura hiyo ina mafungu 24 na aya 207. Hapa niwaelezeni na tayari mnajua kwamba mimi binafsi ninaamini kwamba Bismillahirrahmanirrahim ni aya ya kwanza ya kila sura. Bismillah ni sio kitu ambacho kimewekwa cha ziada mwanzoni mwa sura, bali ni aya ya kwanza ya kila sura. Kwa hiyo wakati ninahesabu aya ya sura, pale aya ya kwanza Bismillahirrahmanirrahim pia inahesabiwa. Hiyo sura Al-Araf, Araf ni jamu ya urf, na urf na jamu yake Araf, maana yake ni sehemu iliyoinuka, sehemu ya juu. Katika maelezo ya Qurani tukufu ya sura hiyo hiyo tunaona kwamba Araf ni eneo ambayo ipo katikati ya peponi na motoni iliyoinuka, na watu wakisimama juu yake wataweza kutazama pande zote mbili, peponi pia na motoni pia. Kwa sababu ya hiyo neno limetumika katika sura hiyo hiyo mara mbili, Araf. Kwa sababu hiyo sura hii inaitwa Suratul Araf. Na masomo yanakuwa mengi sana tu ya kila sura, lakini nitachagua tu baadhi ya sehemu kuyaeleza ili tufupishe muda pia, na vile vile wakati aya nzima haihitajiki, si somi aya nzima wala tafsiri yake, ninasoma kipande kile kile cha aya kinachohusu mada na mazungumzo. Leo ningependa kuwaelezeni manabii waliotajwa katika sura hii ambao ni 9 na jinsi walivyo wapokelewa na jinsi walivyotendewa na watu wa zama zao. Nitaeleza habari hiyo katika Suratul Araf, sura ya 7. Nabii ya kwanza aliyetajwa ni Nabii Adam alayhi salam. Katika aya ya 12 Mwenyezi Mungu ametaja Nabii Adam wakati aliposema kwamba qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis, tuliwaambia malaika kwamba umsujuduni Adam, umtiini Adamu. Fasajadu, wote walimtii, walimsujudu illa Iblis. Yani wakati ule pia upinzani ulipatikana na aina ya Iblis walisema kwamba hapana, sisi hatutampokea, hatutamkubali. Sasa wakati huyu Iblis aliulizwa kwamba kwa nini hujamtii Nabii Adam, yani lazima utakuwa na sababu, lazima utakuwa na reason umemkataa Nabii wa Mwenyezi Mungu. Kwa msingi gani umemkataa Nabii Adam? Yeye alijibu katika aya ifuatayo, aya ya 13 kwamba ana khairum minhu, mimi ni mbora kuliko huyu. Yani Iblis alisema kwamba mimi ni mbora kuliko Adamu. Na hiyo hiyo kujipendelea kulisababisha kumpinga na kumkataa nabii wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Qurani tukufu, aya hizo zinatufundisha kwamba wakati nabii wa Mwenyezi Mungu anatumwa duniani, Saa nyingine watu wanashindwa kumpokea, kumwamini kwa kuzani kwamba ana khairum minhu, mimi ni mbora kuliko huyu nabii, kwa nini mimi ni mtii na mimi ni muamini? Na hiyo mbora inawezekana katika njia yoyote, mbora katika mali, mbora katika sura, mbora katika elimu, mbora katika matamshi na usemaji. Kwa njia yoyote inawezekana kuwa mbora. Wakati mtu anafikiri kwamba mimi ni mbora kuliko huyu nabii aliyetumwa na Mwenyezi Mungu, basi hapa hapa anakosa bahati ya kumpokea na ya kumwamini nabii wa Mwenyezi Mungu. Mungu atujalie, atusaidie tuwe wanyenyekevu, watiifu mbele ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tusiisije kwamba tuanze kuwapinga na tuanze kushindana nao tukisema kwamba sisi ni wabora kuliko yule. Nabii wa pili aliyetajwa katika Suratul Araf sura ya 7 ni Nabii Nuhu. Katika aya ya 60 Mwenyezi Mungu amemtaja Nabii Nuhu aliyetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wakati alipowahubiri watu wake, alipowaita watu wake kutikia ujumbe wake, watu walisema, sasa sikilizeni hasa ninayotaja kuwaelezeni watu wanajibu vipi. Watu walisema, inna lanaraka fi dhalalin mubin, bila shaka sisi tunakuona katika upotevu dhahiri. Yani watu wa kawaida, watu wa dunia waliamua wenyewe kwamba nabii wa Mwenyezi Mungu amekuja na amekuja na mafundisho kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini watu wake badala ya kumpokea, badala ya kumwamini, walisema kwamba inna lanaraka fi dhalalin mubin, bila shaka sisi tunakuona wewe upo katika upotevu dhahiri. Na matokeo yake yalikuwa nini? Fakazabuhu. Baada ya mazungumzo, baada ya mashindano, hatimaye walimkadhibisha. Hiyo ilikuwa hali ya Nabii Nuhu alayhi salam, lakini sio Nabii Nuhu tu, nabii yeyote aliyetumwa duniani na Mwenyezi Mungu, watu wa zama zake wengi wengi, hasa watu wakubwa, wasomi, viongozi, walimkataa, walimpinga na hawakuwa waaminifu na watiifu mbele yake. Katika Suratul Araf sura ya 7, nabii wa tatu aliyetajwa ni Nabii Hud alayhi salam katika aya 66. Wakati huyu nabii alitumwa na Mwenyezi Mungu, alikuja, aliwaita watu wake, aliwahubiri watu wa zama zake, lakini badala ya kumpokea, watu wa zama zake walimjibu, walimtukana hivi kwamba walisema, inna lanaraka fi safahatin, ke bila shaka sisi tunakuona katika upumbavu. Yani nabii wa Mwenyezi Mungu amekuja duniani, Mungu amemtuma, amekuja kuwaletea heri na baraka, lakini watu wa dunia walimwambia nabii wa zama zao, Nabii Hud alayhi salam, inna lanaraka fi safahatin, kewe Hud, bila shaka sisi tunakuona katika upumbavu. Na katika aya ifuatayo tumeambiwa kwamba walisema wa inna lanazunnuka minal kazibin, na sisi tunakufahamu kwamba u miongoni mwa waongo. Yani Nabii Hud wa Mwenyezi Mungu amekuja kutoka kwa Mungu, nabii mkweli. Watu wake badala ya kumpokea, badala ya kumtii, badala ya kukubali mahubiri yake, wanamwambia kwamba u katika upumbavu.
Na sisi tunakufahamu, tunakujua, tumekutambua kwamba lanazunnuka minal kazibin, ke u miongoni mwa waongo. Hiyo ni taratibu na desturi ya watu wa dunia. Wakati nabii mkweli kutoka kwa Mwenyezi Mungu anakuja, watu wa dunia wanamwita mpumbavu na mwongo, na wanafanya ujeuri sana kumfanyia dhihaka na mzaha. Mwenyezi Mungu atupishe mbali tusiwe na sifa hizo za wakadhibishaji wa manabii wa Mwenyezi Mungu. Katika Suratul Araf, nabii wa nne aliyotajwa ni Nabii Swaleh alayhi salam. Katika sura 74 yeye ametajwa. Mwenyezi Mungu alimtuma kwa watu wake, yeye aliwahubiri, aliwaita kwenye mambo mema, lakini watu wake walimwambia yeye na wachache waliomwamini nini? Walisema katika aya 77, inna billazi amantum bihi kafirun, ke bila shaka sisi mnayoyaamini tunakataa, tunapinga. Yani ujumbe ulioletwa na Nabii Swaleh alayhi salam, na watu wachache tu walimpokea, walimkubali, lakini vingine watu wengi sana walimpinga, walikataa ujumbe wake, na waliwaambia yeye na wafuasi wake wachache kwamba inna billazi amantum bihi kafirun, bila shaka sisi tunapinga, tunakataa mlioamini ninyi iliyoletwa na Nabii Swaleh alayhi salam. Mwenyezi Mungu atupishe mbali ke sisi tuwe wenye kukataa, wenye kukadhibisha, wenye kupinga yanayoletwa na manabii wa kweli wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya ya 81 ya Suratul Araf, sura ya 7, nabii wa tano ametajwa Nabii Lut alayhi salam. Katika aya 81 Mungu alimtuma yeye, alikuja na ujumbe wa Mwenyezi Mungu, ujumbe wa amani na usalama, na kuwaletea watu wa dunia maendeleo ya kiroho na ya kidunia. Lakini baada ya kusikiliza ujumbe wa Nabii Lut alayhi salam, watu walitikia vipi? Walisema nini? Qalu, wakasema akhrijuhum min qaryatikum, umtoeni Luti na watu wachache waliomwamini kutoka mji wenu, afukuzwe kutoka mji wenu. Kwa sababu gani? Sababu ni hiyo tu kwamba amekuja na ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na watu wachache maskini waliomwamini hao pia wafukuzwe pamoja nao. Hiyo ni vitisho vya watu ambao wanasimama mbele ya manabii wa Mwenyezi Mungu, ambao wanawapinga, na wameeleza wenyewe kwamba kwa nini hao watu wa Nabii Lut wafukuzwe kutoka mji. Innahum unasun yatataharun, katika aya 83 kwamba hao ni watu ambao wanajitakasa sana, wanajitakasa takasa, wanajiona kwamba ni watu wema kwa sababu ya kupokea mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Nabii Lut na wafuasi wake wachache watoeni, wafukuzeni kutoka mji wenu, hawafai kukaa hapa katika mji wenu, kwa sababu innahum unasun yatataharun, kwa sababu wanajidai kutakaswa. Sasa hizo ni sababu mbalimbali ke manabii wa Mwenyezi Mungu walivyokataliwa na watu wa dunia, walifukuzwa kutoka miji yao, Walipigwa, walisumbuliwa sana, walichekwa, walifanywa dhihaka na mzaha. Lakini alama na sifa ya watu wema ni hii kwamba kupokea manabii wa Mwenyezi Mungu bila kuwachukia, bila kuwafanyia dhihaka na mzaha. Nabii mkweli wa Mwenyezi Mungu, nabii wa sita aliyetajwa katika Suratul Araf sura ya 7, ni Nabii Shuaib alayhi salam aliyetajwa katika aya ya 86. Alikuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu, alileta ujumbe, alikuwa mtu wa amani, aliwahubiri watu wa zama zake. Watu walisikiliza mahubiri yake, watu walihoji naye. Wakati walishindwa kihoja na kidalili na katika mazungumzo, sasa walianza kutumia hila na kumtisha nabii wa Mwenyezi Mungu na waaminio wake. Wakasema, ni katika aya 89, sura ni hiyo hiyo tu, leo ninaongea Suratul Araf pekee. Watu wa zama zake ya Nabii Shuaib alayhi salam walimwambia, la nukhrijannaka ya Shuaibu, e Shuaib, tutakufukuza, tutakutoa, wallazina amanu maaka, na wale ambao wamekuamini, min qaryatina, kutoka mji wetu. Ewe Shuaib, sisi wenye mji tutakutoa wewe, tutakufukuza wewe na watu wako waliokuamini kutoka mji wetu, na njia ya usalama ni hii, au lataudunna fi millatina, au urudi katika dini yetu. Kama utaendelea na mahubiri ya dini yako uliyoleta kutoka kwa Mwenyezi Mungu, uliendelea na risala yako na mahubiri yako uliyopata kutoka kwa Mwenyezi Mungu, basi tutakufukuza wewe pia ewe Shuaib na watu waliowaamini wachache pamoja nawe. Au lataudunna fi millatina, au urudi katika dini yetu, waila tutakufukuza tu. Hivyo ni vitisho vya makafiri ambao wanawapinga manabii wa Mwenyezi Mungu kwa njia mbalimbali, lakini katika hiyo sura moja tu inatuonesha kwamba jinsi hao manabii wa Mwenyezi Mungu walivyotendewa na watu wa zama ile. Wanapigwa, wanafukuzwa, wanatishwa na wanasema njia ni moja tu ya kusalimika, rudini katika dini yetu ile ile ya zamani. Mwenyezi Mungu atusaidie sisi tuwe wenye kufuata manabii wa Mwenyezi Mungu badala ya kuwafukuza na kuwatisha na kuwapiga. Mtume wa saba aliyetajwa katika Suratul Araf sura ya 7 ni Nabii Musa alayhi salam. Ametajwa katika aya 104. Alitumwa na Mwenyezi Mungu, alikuja na kitabu, aliwapatia mwongozo na nuru watu wake, aliwahubiri, aliwaita kwenye mafundisho aliyoyaleta. Hata watu waliitwa, hata watu mbalimbali waliitwa kufanya mijadala naye, hata wachawi waliitwa kushindana naye. Hatimaye baada ya kuona mambo yote, waliamua hivi kwamba inna haza la sahirun alim, huyu Musa ni mchawi mkubwa mjuzi, kwa sababu walishindwa mbele yake namna zote. Hatimaye walilazimika kutangaza tu kwamba inna haza la sahirun alim, bila shaka huyu Musa ni mchawi mkubwa mjuzi. Na siyo hiyo tu, vitisho viliendelea baadaye. Walijaribu sana kumpinga, kumudhi, kumsumbua. Hata Firauni Alimtisha, alisema kwamba lauqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin, bila shaka mimi nitakata mikono yenu na miguu yenu toka pande tofauti tofauti, kama vile mkono wa kulia ni mguu wa kushoto. Au min khilafin, kwa sababu ya ninyi mumekuja na dini mpya, mumeniasi, kwa sababu hii pia nitakata mikono yenu na miguu yenu. Ni vitisho. Nabii wa Mwenyezi Mungu anaambiwa na wafuasi wake wachache waliomwamini mwanzo mwanzo. Hata anaendelea kusoma, thumma lausallibannakum ajmain, enyi watu wa Musa waliomwamini Musa wanaambiwa na Firauni kwamba thumma lausallibannakum ajmain, nitawasulubuni ninyi yote. Kwa kosa gani? Kwa kosa kwamba Musa ametumwa na Mwenyezi Mungu na baadhi ya watu wamemwamini. One ni hali ya watu. Wakati nabii wa Mwenyezi Mungu anakuja, anakuwa mtu mpole sana, anakuja na amani na usalama, analeta rehema na baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa watu wake. Lakini watu wake, kaumu yake, wanaanza kumpinga, kumfanyia dhihaki, kumsumbua, kumdharau, kumfanyia dhihaka. Hata kama wawe na nguvu, wanamtisha hivi kwamba tutakata miguu yako, tutakata mikono yako, tutawasulubuni ninyi yote mliomwamini Nabii Musa alayhi salam. Lakini katika hali hiyo tu, hali duni, hali ya umaskini, manabii wa Mwenyezi Mungu na masahaba zake za mwanzo mwanzo wanaendelea tu pole pole, kwa kuficha ficha, kwa hofu na kwa njia mbali mbali, na wanasonga mbele. Hata pole pole Mwenyezi Mungu anawapatia nguvu, anawapatia idadi, wanaanza kuishi kwa njia nzuri. Lakini tunaona sifa moja katika kila zama kwamba watu wa dunia hawawapokei manabii wa Mwenyezi Mungu, bali wanawasumbua, wanawadharau, wanawatisha, wanawapiga, wanafanya juu chini ili ujumbe wao usienee, mahubiri yao yasikubalike. Nabii wa nane aliyetajwa katika Suratul Araf ni Nabii Harun alayhi salam. Mwenyezi Mungu amemtaja katika aya 143 ya Suratul Araf. Mwenyezi Mungu alimtuma akaja, na hawa wote ndugu wawili walikuwa pamoja, Nabii Musa alayhi salam na Nabii Harun, ndugu moja katika nyumba moja, katika mji moja, katika maeneo moja, walikuwa manabii wawili. Nabii Musa alayhi salam aliambiwa na Mungu kwamba aende mlimani kupokea mwongozo. Wakati ule Nabii Musa alayhi salam mwambia Nabii Harun kwamba mimi ninaenda nje mlimani, basi ukhlufni fi qaumi, unifanyie ukaimu nyuma yangu, uwe khalifa wangu nyuma yangu katika kaumu yangu. Katika aya 144. Lakini Musa alienda, hao watu walikuwa wahuni sana. Nabii Harun hakuweza kuwaongoza kwa sababu ya ujeuri wao. Hao watu walikuwa wakali sana. Wakati Musa alirudi alikuta kwamba hao watu badala ya kumwabudu Mungu wanamwabudu ndama. Basi alimwambia Nabii Harun na watu wengine, bisama khalaftumuni min ba'di, mlikuwa khalifa wangu nyuma yangu, ni hiyo hali ni mbaya sana mliyofanya. Yani mimi nilienda kwa siku chache tu, min ba'di, in my absence, nyuma yangu katika siku chache, hiyo hali mliyofanya ni mbaya sana. Hata alimkanya Nabii Harun alayhi salam, Musa alimkanya, alimuonya. Na yeye alisema kwamba ndugu yangu, mtoto wa mama yangu, usinikanye. Hao watu walikuwa wahuni sana. Hata kadu yaktulunani, walikaribia kuniua.
Oneni hali ya watu ke nabii wa Mwenyezi Mungu anawaongoza, anawaita kwa heri, na hao walikuwa tayari kumua pia. Kadu an yaktulunani. Nabii Harun alayhi salam anaeleza hali yake mbele ya Nabii Musa alayhi salam kwamba hao watu hawakunitikia, hawakunisikia, hawakunitii, bali waliniasi, walinipinga kiasi hiki kwamba kadu yaktulunani, walikaribia hata kuniua. Hii sasa ni uhuni wa watu. Wakati ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu unaletwa, nabii wa Mwenyezi Mungu analetwa, hao watu wa dunia wanawatendea hivi, wanawapinga, wanawapiga, wanawasumbua, wanakaribia hata kuwaua. Mwenyezi Mungu atupishe mbali, tusiwe na vitendo vya aina hii. Nabii wa tisa aliyetajwa katika Suratul Araf ni Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ingawa katika sura hii ametajwa kwa ufupi tu katika aya 158 kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume yule ambaye ametabiriwa, amebashiriwa katika Torati na Injili. Hiyo ni sifa yake kwamba ametabiriwa mapema katika vitabu vya kale kwamba nabii wa aina hii atakuja. Na wakati Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alikuja, alitangaza katika aya ifuatayo, aya 159 kwamba qul ya ayuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jamia. Mwenyezi Mungu alisema kwamba yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watangazie kwamba enyi watu, bila shaka mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu yote. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni international prophet, mtume wa ulimwengu wote, na hiyo ni sifa ya pekee ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi yeye pia ametajwa katika sura hii, na Mwenyezi Mungu kisha katika aya hiyo hiyo amesema kwamba ametuambia sisi, amewaambia watu, faaminu billahi wa rasulihi nabiyil ummi, basi muamini Mwenyezi Mungu na mtume wake aliye nabii na ummi. Hivi ingawa katika sura zingine mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam ametajwa kwa jina pia, ametajwa kwa sifa pia, ametajwa kwa maelezo zaidi, lakini katika sura hii ametajwa kwa hivyo tu kwamba alibashiriwa katika Torati na Injili na alitangaza kwamba ametumwa kwa watu wote wa duniani kote. Muhtasari ni hii kwamba katika Suratul Araf sura ya 7 manabii 8 wametajwa kwa majina, yani Nabii Adam, Nabii Nuhu, Nabii Hudu, Nabii Saleh, Nabii Lut, Nabii Shuaib, Nabii Musa, Nabii Harun alayhimussalam. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametajwa bila kuandikwa jina katika sura hii, yani mtume wetu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na hao manabii wametajwa, lakini vile vile Mwenyezi Mungu ameeleza mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoambiwa kutangaza tangaza, kuhubiri, kuwaambia watu wake. Pale amesema kwamba hao ni manabii waliokuja, waliotendewa hivi, lakini kumbukeni ya bani Adama, sura 36 ya aya hiyo ya sura hiyo hiyo, aya 36 ya Suratul Araf sura ya 7, Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitangaza katika Qur'ani tukufu, ya bani Adama, enyi wanadamu, imma yatiyannakum rusulun minkum, kipindi mitume wakiwafikieni, na bila shaka watawafikieni mitume miongoni mwenu, yakusuna alaikum ayati, watakuja kuwaelezeni aya zangu, faman ittaqa wa aslaha fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, wale ambao wataucha Mungu na watajisahihisha hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika. Yani manabii watakuja katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kazi yao itakuwa kuwasomesha na kuwaeleza na kuwafundisha aya za Mwenyezi Mungu, Na wale ambao watawapokea, watawakubali, hawatakuwa na hofu wala huzuni. Na aya ifuatayo inatuambia kwamba wallazina kazzabu biayatina wastakbaru anha, hao manabii watakuja kutukumbusha aya za Mwenyezi Mungu, lakini watu watapatikana ambao watakadhibisha aya zetu na wataonesha kiburi nazo. Mungu anasema basi hao watu wa aina ya pili ambao watakataa aya zitakazoelezwa na mitume wetu na wataonesha kiburi nazo, ulaika ashabun nari, hao ni watu wa motoni, hum fiha khalidun, humo watakaa milele. Mwenyezi Mungu atujalie, atusaidie wakati mitume waje miongoni mwetu kutuelezea, kutufundisha aya za Mwenyezi Mungu, tuwe wenye kutikia, wenye kukubali, wenye kuwafuata. Na Mwenyezi Mungu atupishe mbali tusiwe wenye kukadhibisha aya za Mwenyezi Mungu na kuonesha kiburi nazo, kwa sababu hao watu wataenda basi motoni, humo watakaa milele. Asanteni sana ndugu zanguni, nimemaliza darsa la Suratul Araf. Ingawa ni mambo mengi sana, lakini leo nilichagua tu ujio wa manabii waliotajwa katika sura hii na jinsi walivyotendewa na watu wa zama zao.